Yes, karibu katika exclusive kabisa. Niko na moja ya director mkubwa kabisa Tanzania, si mwingine unamuita Luka Wisa Lukamba. Sasa hivi tuna jina letu jipya kabisa, mwigizaji bora Tanzania. Vipi mambo bro?
Safi, mambo mzima kabisa.
Mzima? Kwanza nikupe hongera Lukamba. Kila siku tunaona jitihada zako zinaonekana na uaminifu wa Tanzania wanaendelea kukuamini kwenye kazi yako unayoifanya.
Nashukuru kikweli, nashukuru sana. Mi ni kijana mpambanaji, ni mtoto wa kimaskini. So mtoto wa kimaskini unataka tena kuanza kuchagua kazi, ndo haya mambo utaanza kuwa kama kina Gray sasa. Sasa mimi siwezi hivyo vitu, unaelewa? Mimi nakufa napambana, so mimi ni mpambanaji. So kila kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yangu najua kabisa hiki nafanya kwa halali na kwa nguvu yangu mwenyewe na kwa kipaji changu mwenyewe. Nafanya ndugu yangu. Wewe ukichukia, ukiona nimekukera ni wewe sasa. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha narudisha utajiri kijijini kwetu nilipotoka. Nilitumwa nikaambiwa nenda katafute maisha. Ndio hilo.
Okay, sasa hivi Jeraha tunaamini kesho hapa tukisubiria tumuone Lukamba amecheza kwenye sini gani. Lakini moja ya vitu ambavyo tunavijua kwako, wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana na ni kijana ambaye unajituma sana kwenye kazi, hususan mpaka mtu ukiaminiwa na Diamond, unajua una kitu kikubwa sana.
Sana. Sana. Sana.
Jeraha ni movie gani kwa Lukamba?
Jeraha ni tamthilia ambayo ni nzuri sana, ni tamthilia ambayo imebeba maumivu. Maumivu ya watu wengi tofauti tofauti. Nizungumzie mimi kwa upande wangu mimi, ni jamaa mmoja nimecheza kama Mario fulani ambaye na demu wangu ana mtu wake, mtu wake anamwezesha pesa, demu analeta kwangu, umeelewa? Lakini after hivyo analeta kwangu mimi pia tena nilikuwa na kidemu kingine cha Uswahilini. Mcharuko balaa, unaelewa? Kwa maisha fulani hivi ni maisha fulani, ni mwanaume fulani nina gubu sana, gubu sana, ni mtu mmoja ambaye ni machachari sana, sema napendeza humo ndani. Unajua, huwezi tamthilia yote tu ukawa ati ni manunguniko, hata kama ndo jela basi unakuwa tu unaonekana tu uko hoi, hamna, unaelewa? Niko mimi nimebeba character ambayo ile watu walikuwa wanatamani kuijua. Unajua kuna watu wengi wananionaga tu Instagram nini na nini, lakini sasa ukifuatilia Jeraha ndo utanijua mimi sasa tabia zangu kwenye kununa, kwenye kususa, kwenye nini, kwenye kubembeleza. Humo ndani nabembeleza mzee wangu. Hatari. Yeah, vitu kama hivyo yani, yeah.
Okay, moja ya kitu ambacho mimi nakifahamu kwa Lukamba ni kijana ambaye anapenda kwenye kuheshimu kila mtu, lakini hususan mpaka Chuchu amekuamini kukupa kazi kubwa kama hii na inaruka kwenye mtandao mkubwa kabisa wa Azam.
Sana. Sana.
Siku ya kwanza Lukamba anapewa ile taarifa kwamba Lukamba anataka uingie kwenye Jeraha, ulichukuliaje?
Cha kwanza kabisa mimi nilichukulia vizuri sana kwa sababu unajua mimi kuna watu walikuwa watu wameniamini sana kwenye kamera, umeelewa? Kwa ukimwambia tena Lukamba alikuwa ni kwenye uigizaji wanaona kama aya dogo jamani ana mambo mengi sana jamani, umeelewa? Lakini historia kabisa kwangu mimi ndoto yangu kubwa ni uigizaji. Ilikuwa ni kubwa sana na mimi nimeanza sana kufanya uigizaji muda mrefu sana tangu 2010 huko 2011, umeelewa? 12 tunaendelea mpaka unajua sanaa ya uigizaji ndio ilinifanya mimi nikauza hata duka langu. Mimi nilikuwa na maduka ya pesa pesa, ya M-Pesa, nini, Tigo Pesa, nilikuwa nayo, nilikuwa na duka langu kabisa, nilikuwa naitwa Lukamba Cash Point. Umeelewa? Na nilikuwa wakala, nitashare picha utaona, umeona? So nikatoa mtaji wangu karibia milioni 7, milioni ngapi, nikaweka nikatengeneza movie. Movie mzee, na tunapeleka kwa Wahindi, Wahindi wanakuuliza iko cheza star gani humu ndani? Unaelewa? Haikufanya vizuri, nikachukua tu movie yangu nikarudi nayo nyumbani, umeelewa? So nilivyoona vile nikaona acha tu mimi nende nikasome kwenye kamera, labda Mungu akunipangia huku, umeelewa? Sasa nilivyoenda kwenye kamera nikawa nimetokea huko. Sasa kama nimetoka kwenye kamera na nimepata umaarufu na nimejua, na kwa nini sifanye kipaji changu? Kwa hiyo nachukua kipaji changu nafanya. So alipokuja Chuchu akanipa script, nikaiangalia, nikaona mimi siku zote huwa ni mtu ambaye mpaka nicheze kitu lazima nione kwanza kina manufaa gani kwangu. Umeelewa? Usoma script, nikaiangalia script, nikasema hii script nzuri, umeelewa? Inanibeba mimi mwenyewe, inanifanya niwe ile ile mwenyewe. Nikasema Chuchu, hii bwana, sikiza nikwambie kitu. Hii tunaua. Nikamwambia yani asubuhi tu mapema sana. Aka sasa nitakuweza kuhusu hela nini na nini, nikamwambia wewe tulia, tukae hapa tuje tufanyeje. Of course pia amenilipa vizuri. So nikasema it's good for me, ngoja nifanye sasa Watanzania waone sasa, ili wajue sasa kwamba huyu jamaa Kweli ni unga ngano. Maana yake ni unga ngano, si unajua chapati, kalimati, nini hivi kila kitu.
Chapati, kila kitu.
Sasa ili wajue sasa waone sasa kwamba mimi nikiwa nasema kitu sio kama naropoka ropoka tu kama machawa chawa. Mimi nasema kitu ninachokijua. Ndio maana sikusomea udokta. Ningekuwa nafanya vitu vingi ungenikuta niko dokta pale. Namchoma mtu Muhimbili sindano na nafanya vile vitu vyangu ambavyo navijua. Nimepanga muda wangu, huu ni muda wa sanaa, huu ni muda wa mziki, huu ni muda wa kufanya mambo yangu ya production. Hivyo.
Okay, tukitoka hapo Lukamba, sisi tunaelewa ulikuwa ni mpenzi mkubwa sana wa kuweza kufanya haya masuala ya uigizaji, lakini kitu ambacho kimekutambulisha ni picha. Hapo kwenye picha umetoka kwa Diamond na tunaamini kabisa kwamba hukutoka kwa ubaya. Nadhani tuliongea na meneja anasema mpaka leo hii bado Lukamba anapiga story na Diamond vizuri kabisa. Ana support gani Diamond kwenye kazi zako zote?
Kwanza kitu ambacho unatakiwa ukielewe, ukiona video yangu, audio yangu inapostiwa Wasafi TV, yule ni Diamond. Ile ni nguvu yake, umeelewa? So lazima uone yeye kwenye peji yake. Ukiona tu ile kwenye TV, kwenye nini, ile ni support yake yeye. Ina maana yeye ameruhusu kifanyike. Usipokiona ina maana yeye amekiruhusu kisionekane. Umeelewa eh? So ukiona Diamond ana support kubwa sana, na hata kama kwenye boss alikuwa anakuja na ni text ananiambia bwana, vipi chorus ukiiweka hivi ungeiweka hivi, so ukifanya remix iweke hivi iweke hivi, remix ukifanya vizuri fanya na mtu fulani hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye tunashauriana sana. So yeah, mi namshukuru sana mpaka hapa nilipofika, nimefika kwa nguvu yake kubwa tu sana. Yeah.
Wengi wana define tofauti hii, wanahisi kwamba huenda Lukamba na Diamond hawako sawa na kutoka kwako huenda wanasema umetoka kutokana na maslahi. Unaweza ukawaambia nini watu kama?
Tatizo la Watanzania wao wanatakaga tu watu wao wanagombana gombana, unaelewa? Yaani Watanzania hawatakagi kumuona mtu akiwa kwenye peace. Wao tu wao wanataka tu ili mgombane tu, yaani mgombanishe mgombanishe huyu, mgombanishe huyu, mgombanishe huyu, wao ndo wanafurahi. Sasa iko kitu wamekitafuta kwa muda mrefu. So Watanzania tu, hata watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi ni watu ambao walikuwa wanatamani sana kuona mimi na Diamond tunagombana. Labda niwaambie kitu kimoja, iko kitu hakiwezi kutokea na sina muda. Mimi niko muda na mambo yangu mwenyewe, siwezi kugombana na mzazi ambaye amekutengeneza. Umeelewa? Hivyo vitu siviwezi kuvifanya na hakitokuja kaa kikatokea. Umeelewa? Mimi na yule pale ni bro, tuko peace, tuna amani, sio lazima tufatane fatane kama machawa. Umeelewa? Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Muda ambao utaturuhusu tukutane, tutakutana, tutaongea. Kama huruhusu na pia hatukutani hivyo hivyo.
Mara nyingi nimekuona pia hichi unachokisema Lukamba ni kweli. Nishakuona kwenye event mbalimbali za Wasafi ukihudhuria, tumeona kuna Mbosso Khan Weekend ulitokea pale Kidimbwi na ukafanya love kubwa sana na Diamond. Lakini watu bado wanaendelea kudefine kwamba huenda Lukamba anafanya vile kuonyesha tu kwamba kwa unafiki, sio kutoka moyoni.
Sasa unaona tatizo la Tanzania. Usingeenda ungeonekana dogo ana dharau. Dogo ana madharau sana. Aya, umeenda anaonekana sasa dogo shobo zitakuponza. Mdogo wetu shobo, una shobo nyingi sana, unajipendekeza. Tena unajipendekeza tena. Ukienda unaonekana unajipendekeza. Ukitulia unaonekana una madharau. Unaona Watanzania walivyo. So for me mimi naishi maisha yangu. Mimi kusemwa ndugu yangu nimeshasemwa sana na taifa. Yaani sio kusemwa na mtu watu wawili wawili, mimi nasemwa na taifa. Na bado hawaniwezi. Umeelewa? So mimi watu wa design hiyo waga na waacha kwa sababu mimi roho yangu sio mtu wa design hiyo. Mimi ni mtu peace na kila mtu. So usilazimishe maugomvi ugomvi na mtu asiokuwa na mpango. Mimi ukiniona mtu na ugomvi naye ujue yeye ndo ana tatizo. Lakini mimi sinaga huo muda. Ndio maana hata nilivyotoka Wasafi nikaja wa Ulaiani, media tofauti tofauti zilinipokea. Nyie mashahidi, waandishi wa habari mna ushahidi. Ni watu ambao tumeishi vizuri. Sikuwahi kuishi kwa kusema eti nitumie nafasi yangu kwa ajili ya kumdharau mtu, kufanya hiki. Hapana, mimi sio mtu wa design hiyo. So mimi hata watu niliokuwa pembeni walinipokea, wakaniambia dogo kaa, fanya maisha kwa na hivi. Sio huyu. Niko hapa natamba Azam TV, series kama huu hapo jela na kila siku unaniona upendo sipende. Yaani ukichukia wewe chukia tu, lakini utaniona mimi nachanja mbuga, no, me I don't care man. Yeah.
Okay, Bosi ni ngoma moja ambayo tunaweza kusema mpaka leo hii bado inaishi kwenye maisha ya Watanzania, Afrika kwa ujumla na dunia. Bosi imekutambulisha kwa kiasi gani Lukamba?
Kiukweli nisiwe mnafiki, bosi imenitambulisha pakubwa sana. Na bosi wakati naanza hata kufanya promo watu walikuwa wanaona kama masiala masiala, wananicheka cheka wengine, unajua kama kina RomyJones wanafiki wale, unajua wanacheka cheka nini. Mwisho wa siku na wenyewe wameanza kupiga ngoma, unaelewa, anakaa kabisa anapiga na minya kabisa, ni siku hizi inaitwa, anaona okay, umeona Kwa sababu effort, ningesema nikae nisikilize watu, nianze kuwasikiliza maneno, utafika wapi? Mziki utafanya wewe, unaelewa? Kwa sababu kuna majitu yapo, maisha shapiga. Yaani yeye hana direction. Kwa sasa kama hana direction, yeye anaonaga kila mtu chuki tu. Yaani unajua mtu ambaye ana roho mbaya huwa anavumiliaga lakini anashindwa. Kwa ile nafsi inafukuta, unakuta mtu anamfukuta inamfukuta inamfukuta mpaka anaanza utaanza wewe sasa, yaani unakuta anakunja tu from nowhere. Yaani unakunja nini bro? Nimekufuata, nimekuomba hela promotion, hakuna. Na post saa nyingine unakuta mtu unaposti mwenyewe kwenye page yako ambayo wale followers uliwapata kwa maumivu mpaka wakakufollow. Mwingine kwenye page yako pia ana makasiriko. Tumechoka sasa kutupostia, nilikutuma unifollow. Si unfollow, nenda ka follow wasanii wako ambao wanaimba mziki huko, unaojua wewe wanaimba vizuri. Si umeelewa? So kiukweli kwenye bosi napokea SMS ni nyingi sana kutoka paka India, Punjabi. Manager ananiambia kuna siku moja kwa Punjabi, Istanbul, Dubai, DJ Diomi, Shahidi yeye mwenyewe amekaa na kuambia Dubai kila akipanda magari.
Ndio.
So kiukweli nashukuru sana kwa wale ambao walikuwa nafikiri kwamba mimi kwenye mziki sitoboi. Nipende kuambia kwamba mnataka tobo gani zaidi ya hilo? Mnasemaje wazee?
Okay, Mariana hii hapa iko mjini sasa hivi, tunaona mapokezi nayo yamekuwa makubwa sana.
Sana.
Huu mziki sasa hivi Lukamba kama umemchukulia muda wake mrefu sana, na tunaona kama Lukamba sasa hivi njia yake imeshakuwa nyepesi zaidi kwenye mziki.
Alhamdulillah, wananchi na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nguvu ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Ndugu yangu, kuna wananchi watakukubali tu. Wewe pambana. Kikubwa focus. Usiangalie nani anakusema, nani anakubeza, anakufanyaje, kwa sababu hata naye kubeza hakusaidii chochote. Ukitaka kuamini hivyo, wewe mfate, muombe msaada. Huwa wao kauli yao ya kwanza imekaga hapa. Sina ndugu yangu.
Sina.
Umeelewa? So usiangalie watu design, wewe focus. Wewe funga masikio. Siku ukifanikiwa ndo hao watataka kuwa karibu na wewe. Na watakuwa na simu, unaona? Si tulijua tule mwamba atafanikiwa tu kwenye mziki wapi? Mliniponda sana, umeelewa? Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na shukuru mashabiki, na shukuru media. Yaani media nazishukuru sana kwa sababu media zimenibeba. Mzee, mimi nilikosa promotion kwa hadi wanangu, baadhi ya wanangu washikaji. Mimi nilikuwa na kikundi chetu tu tumeamua kujisupport wenyewe kwa wenyewe tunaenda, lakini kuna hadi wana wangu ambao tulikuwa tunafanya nao vitu vingi sana, walikuwa walinyima support, walifanya nini, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na media love kwa media tofauti tofauti, online TV, TV za kawaida hizi kubwa zimenipokea vizuri, na shukuru Mwenyezi Mungu, ngoma zinaenda na ngoma baada ya ngoma. Tukimaliza Ramadhani ndo mtanijua mimi ni nani. Hapa hamna tu makasiriko kama kawaida. Makasiriko kwa wasanii nyie, makasiriko kwa wasanii wenzangu. Ni ndio nishakuwa msanii. Kwa kama mtanuna mtakasirika.
Lukamba anapenda sifa.
No, that's my lifestyle. Yaani mimi sifanyi kwa ajili ya kumuonyesha mtu. Mimi naishi mimi bro, mimi nikiwa sina utaona, nikiumia. Ndio maana hata mimi ukiniona kwenye mahusiano ya mapenzi nikiumia utajua, nikiwa na raha utajua, nikiwa sina na shida utajua. Ndio maisha yangu mimi. Sikufanyii wewe, mimi nafanya mimi. Sasa wewe tu na roho yako mbaya ndio unaona makasiriko. Umeelewa? Mimi simfanyii mtu, naishi mimi kwenye maisha yangu napoenda. Ndio maana huwezi kunikuta na mimi mpaka leo naendesha zangu sometime Altezza yangu na nikuta na ball. Sina stress. Sasa kama sina uwezo wa kununua renji, ndio nifanyeje? Nikaibe? Au nikusikilize wewe? Wewe mwenyewe unasema kila siku anaendesha Altezza, wewe mwenyewe hata bajaji huna. Sasa mimi nitadili na mtu kama wewe? Vitu kama hivyo.